Kwa utaratibu gani kwamba tuhakikishe yale mambo ambayo hatuna umuhimu nayo au sio ya lazima sana, basi tuweze kuhakikisha kwamba tunayaacha au tunaahirisha. Hasa kubwa tunasema tumia hekima. Hekima yako ikuongoze. Kama kuna mkusanyiko, kuna shughuli, kwa mfano nilizungumza swala la harusi. Sasa watu wamesoma nusu tu. Ukisoma ile yote iko clear, haina maswali ile. Tulichosema ni kwamba kama unataka kufanya shughuli hiyo, ukiona we tumia hekima yako. Ukiona unaweza kuahirisha kwa sababu ya hali ilivyo, kwa sababu yako mwenyewe mwenye shughuli na ndugu zako na marafiki na wapendwa wako utakao alikwa, ukiona kuna umuhimu huo basi sogeza. Ukiona hapana, ni lazima nifanye, basi funga ndoa yako, lakini hakikisha unakuwa na watu wachache kwenye eneo ambalo aliweki msongamano na mnachukua tahadhari zote zile. Kwa tunasema ni wewe mwenyewe chukua tahadhari. Ukiona ni lazima basi uweke sehemu ambayo ina nafasi ya kutosha na kuzingatia tahadhari zinazowekwa na serikali. Hakuna aliyezuia. Tunachokwambia, tumia hekima yako, ufanye maamuzi sahihi kwa ajili yako mwenyewe na uwapendao na wananchi wengine.
Habari njema kutoka Siyuti Link Tanzania. Tumeandaa mradi mkubwa tano kwa Tanzania mwenye kipato cha kawaida. Mradi upo Vikindu mjini maarufu Kidubwa Village. Bei ya viwanja vyetu ni shilingi 1,800,000 na utalipa kwa awamu mbili. Mradi upo kilomita 2 kutoka Kilwa Road. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, hospitali, shule za serikali, barabara zinapitika, nyumba za ibada zipo karibu, eneo lipo tambarare, hakuna mabonde. Viwanja vipo kwenye mpangilio mzuri kwa mipango miji. Ukubwa wa viwanja ni futi 40 kwa 50. Utapatiwa nyaraka zote za serikali. Tupigie nambari ya simu ya 0658993090 au 0693784910. Utatupata pia kupitia mitandao ya kijamii kwa jina moja, Siyuti Link Tanzania. Usafiri ni bure kila siku mpaka saiti. Siyuti Link Tanzania, timiza ndoto zako.